Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya maagano imekula watu wengi. Yaani ukinunua mbuzi mmeswa na mchanga kwenu, imekulwa na mbwa. Maana kuna maagano inadaisha sacrifice. Sasa hivi ukiwa uko Nairobi unapigiwa simu, mbuzi yako imekufa. Ilikuwa ni hata ilianguka ikiwa salama lakini ikaanguka. Imeenda wapi? Na wakichinja, ai, ni kama hii mbuzi ilikuwa na damu. Mbuzi ilikuwa na damu, damu ishachukuliwa. Kwa inaweza ipoteza damu kama bure hivi. Hizo kesi unajua mmezisikia, ni kweli ama si kweli? Hizo kesi najua mmekuwa nazo. Hii mbuzi ina damu. Ama ilikuwa mko makini. Hii kuku tumechinja lakini kama ina damu, ilienda wapi? Hiyo damu ilienda wapi? Niambieni. Maana inachukuliwa pole pole. Haleluya. Lakini kuanzia leo hii, kwa jina kuu la Yesu Kristo, damu ya Yesu izungumze kwenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Damu ya Yesu izungumze ndani ya mchanga huu. Iwapo kuna maagano yaliyofanywa, Yesu Kristo leo hii aondoe maagano ya damu, na kuanzia leo hii hiyo giza iondoke. Damu ya Yesu inene damu ya maisha yetu, damu ya Yesu ni huduma ye, na hata kwa mchanga wa leo hii inanena damu ya Yesu Kristo. Iwapo babu na mababu walifanya maagano ya damu, hawana nguvu tena, maana kuna damu inayozungumza juu ya mchanga wa kwako, kuna damu inayozungumza juu ya familia yenu, ambao ni damu ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Maagano waliofanya, maagano walioweka, hayo maagano yafike mwisho leo hii, na kwa alama ya damu ya Yesu Kristo, hayo maagano walioweka mababu zetu leo hii yaishe, na damu ya Yesu izungumze kwa ajili yako.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao sumbuliwa na damu za ukoo, damu waliomwanga madhabahu zao wakainua damu. Lakini leo hii ni baada ya kufungua mchanga, ni baada ya kufungua anga ya mchanga, ni baada ya kusafisha mchanga wa kwenu, ndio watu waache kuteseka, ndio ya madhabahu. Kuna watu wanakwenda kwa barabara. Ndio maana unaona kwenu kama ni mlevi, kila mtu ni mlevi, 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 mlevi. Hata wewe unasikia kukunywa tu. Haleluya. Muulize kama nasikia kukunywa. Sio nasikia kukunywa. Sio wewe. Ni wao, si kweli? Maana walienda wakafanya hapo maangano, wakamwanga pombe zao huko. Sasa hata wewe kama unataka unasikianga kukunywa tu. Kiu ni kujikontrol na kufanya nini? Si ni kweli? Hata mimi si ni kweli. Ni kujikontrol na control. Haleluya. Wana unaona gari hivi nasema ah. Ndio maana unapata mtu anavaa ni mama, lakini anavaa senator cake ama Tanzania. Si mko na hizo nguo? Ni kujikaza kufanya nini? Sema unajikazanga tu, si kweli? Haona makosa. Haleluya. Maana hiyo madhabahu walimwaga damu wakamwaga pombe zao. Sasa wewe ni sasa hiyo mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile madhabahu inafanya nini na kutesa? Ile damu inazungumza. Wewe utaokoka uende wapi? Inaulizanga hivyo. Wanaamshanga. Wewe amka, wewe amka, wewe amka, wewe amka. Huyu anaenda wapi? Mara ndoto za andi, mara ndoto za shosho, mara ndoto za babu. Umesukumiwa na wewe unajua kama ni Roho inayokuwinda ya ukoo. Maana wewe ndio unajaribu kuna huyu katika hiyo familia. Wanasema huyu anaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, hiyo mchanga wa kwenu leo hii usafishwe kabisa, na kwa alama ya damu ya Yesu Kristo iondoe kila alama zote za ukoo, maagano waliofanya ya ukoo yote yaondoke kwa familia yenu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio inasumbua sisi tu, hatujui. Ndio unaonanga Pastor Ezekiel wakati ambao unasikia kuna wivu ya vifo hivi na hivi na hivi, unaonanga anafanya ibada ya meza ya Bwana. Enoch Kamonte. Wakati unasikia kuna vifo mingi hivyo asieleweki, hizi mauti za nini, unasikia ametangaza ibada ya meza ya Bwana. He knows. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sasa ile damu ikianza kumeza kwa mchanga, inafuna, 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 inafuna jezi, jezi ndio wanafuna, wanafuna, wanafuna. Wewe uliona mtu wapi ambao ati mtu ako na miaka 22 anaandika wili yangu. Sanduku yangu, jeneza yangu ni pesa hii, ingine ni pesa hii. Hiyo sio ni kumbavu ya kiroho tu, ujinga wa dhambi na muitisha tu ni kweli ama si kweli? Hiyo niliona wapi wewe? I am Jay-Z, I am Jay-Z, I am habari zenu Jay-Z, Jay-Z kitu gani? Pepo tu. Hallelujah. Wanaandika this is my will. Hapo hata una mbegu hii duniani unaandika will ya nini sasa wewe? Kama ulikuwa unaitwa Kamene Mutuku. Kamene Mutuku. Born this one. Left behind nothing. Is that not a dead generation? Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Maana damu inamezwa, kizazi kinaondolewa, kinaondolewa, kinaondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hivi ndivyo shetani anatuchanganya akili, anatuchanganya akili. Yule kijana alikuja hapa niambia siku moja, niambia sisi tulichoma hapa Agosti wakati wa maandamano. Na mimi nilikuwa Kisumu, but I commanded hapo kuchomwe. Vijana walikuwa hapo ndani supermarket. Haleluya. Maana tunataka damu si
Tena. Umenipata? Haleluya.
The moment about these people wanapochukua damu zetu, their altars they receive powers. Inakuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu sasa zinapokea nguvu, zinapokea nguvu, zinapokea nguvu. Fulani amekuwa barabarani. Amegongwa na gari pale tu. Ai. Na sasa sasa mzima ni mapenzi ya Mungu. Tukubali. Sasa unakubali na ni mtoto. Unakubali. Haleluya. Unajua mama aliniambia juzi. Ananiambia yule mmoja alikuja akamwambia, unajua mimi Bwana alimwambia yule fulani yule wa kwanza ile roho yake kai hajai kufa. Sasa ndio kwani kumekufa. Ndio roho Bwana alimwambia siku akamwambia yule wa kwanza roho yake iko hai. Haijawahi enda mahali, iko hai, iko hai, iko hai. Sasa huyu ndiye amekufa. Maana watu huteswa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Ndio wale watu wachukue damu zetu wapate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hivyo ndio unaona kanisa inabinyika, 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 inabinyika. Maana na sio Kristo hatuelewi umuhimu wa damu ya Yesu Kristo. Tunakujanga, tunapokea, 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 napokeanga, napokeanga damu ya Yesu Kristo. Nakulanga meza ya Mungu. Mimi nakulanga sakramenti.
Inakusaidianga hiyo na kulanga hiyo damu ya Yesu inakusaidianga? La hasha. When we receive the blood and the body of Jesus Christ, we should have power, and the altar gets more power and the power. Maana kizungu imeisha. Angalia mbele. Power and power and power. Power and power. Aja. Jesus. Mulikuwa nimesema power and nini? Umenisikia? Hivyo ndivyo madhabahu ya Bwana iko. The moment ambao you receive the blood, ile madhabahu ya kupokea ni nguvu. Hallelujah. Ndio maana mnaona ajali, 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 ajali kila saa ajali, kila saa ajali, kila saa ajali, kila saa ajali. Why? Hallelujah. Nakumbuka nitakupatia hizi za testimony mbili ama tatu. Huyu mama Viki akiwa Mata, ilikuwa Mata ama ni St. Mary's? Mata au Kiingereza? Oh. She was there St. Mary's akiwa na Vili. Ilikuwa na Vili. Mtu anakuja anamwambia niachie mtoto nichukue. Si ni kweli? Akashikwa na mikono akaambia come out. Toka hapa mtoto nichukue. Akapiga. Next year akakufa. Ni kweli ama si kweli? Mama alikuwa next year akakufa, yule mama mzee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambao ilikuwa lini? Wakati wa vita. Mama alikuwa hospitali, akaambiwa, akavuta mguu, tokea mguu kataa na hewa ni toka nimchukue, toka nimchukue. Alipompiga akinieleza, nikakujiwa, nikashikwa, nikaambiwa nakataa mtoto wa nini? Nikaambiwa chukua hiyo panga ambayo nimekupatia. That's why I love that my Bible. Nikaona nimenyosha mkono, nikaambiwa chukua panga, nikakata kitu, nikasikia kitu kimeanguka chini. Because these people they lack wana ni kwa sisi Wakristo hatujuangi. Ndio maana wachungaji tutahukumiwa sana. Haleluya. Ilikuwa mapenzi ya nani? Na kumbe ile damu ambayo imechukuliwa tayari imeunganishwa kwa madhabahu mengine, ile madhabahu inapokea nguvu. Mchungaji kwa mahali pale hauna ufunuo. The moment people receive the blood, sasa ni wakati ndio hata madhabahu ya Bwana iwe na nguvu. Ndio ile nguvu. Haleluya.
Ndio maana Yesu akamwambia fanyeni hiyo kwa ukumbusho wangu. So the moment ambao we are releasing the blood of the body, Jesus is here. And the power will decrease and the power will enter in you.
Asiku ambayo imekaa gereza nyingi. Nguvu itakuja ndani yako. Ni kweli ama si kweli?
Na utakuwa mtu mwingine wa kawaida, maana
Kama kuna damu za ukoo zianze kuondoka kwenu, lakini kama utapokea na waanze kuomba na damu za ukoo, mimi ni kabila fulani ndio damu, mimi ni mtu wa Manu damu, mimi ni mtu wa Arsenal damu, you are doing nothing. Hallelujah. You are doing what? Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo utapokea na uanze kukubali kusema, maana kutoka na kwamba kuna nguvu ambayo imeingia ndani ya mtu leo hii.
haleluya, kuna mchanga ambao utafunguliwa iwapo alifanya damu za maana. The purpose of the today
Ni kutakasa mchanga una damu za ukoo, damu za maagano. Haleluya. Tunazikatanisha leo hii. Haleluya.
na tuinue madhabahu, ndio hata kwenu ukienda,
Watu wenu waokoke. Haleluya.
watu wa kwenu wafunguliwe, kwenu kuwa na nuru na mwangaza.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuendelee kesho, tuendelee Jumapili.